Naam, karibu tena kwenye 10 over 10 Podcast, episode yetu ya tatu ambayo tunazungumzia kufanikisha mafanikio, tofauti ya mafanikio kati ya mtu na mtu. Karibuni sana kwenye 10 over 10 Podcast ambapo tunaangazia mbinu bora za mafanikio, ukuaji binafsi na maendeleo katika maisha yetu. Leo tunaangazia suala muhimu sana, tofauti ya mafanikio kati ya mtu na mtu. Niko hapa na host wangu Kefa, Kefa Victor. Karibu sana Kefa.
Asante sana Jackson. Okay, leo tutaangazia kuhusiana na mafanikio kama tulivyozungumza, lakini pia tutaingia kwa undani kujadiliana jinsi ambavyo kila mtu anaweza kuyaona kwa mtazamo wake binafsi.
Of course, yeah. Sasa twende break kidogo, tukirudi tutaanza na sehemu yetu ya kwanza ambayo tutaangalia maana ya mafanikio. Kaa nalo kichwani, mafanikio yana maana gani kwako?
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
Okay, karibu tena. Hii ni sehemu yetu ya kwanza, maana ya mafanikio na vigezo vyake. Mafanikio yanamaanisha nini kwako binafsi? Kefa, kila mtu ana maana tofauti mafanikio.
Mm. Yeah.
Hebu nieleze wewe binafsi unaonaje mafanikio?
Kabisa, kila mtu anayaona mafanikio kwa picha tofauti kabisa. Yaani kwa mimi jinsi ninavyoona mafanikio ni kuweza kufikia malengo. Yale malengo yangu ambayo ninayo, na malengo kama tunavyofahamu ni ya muda mdogo, muda wa kati na malengo ya muda mrefu. Kwa hiyo kile kitendo cha kutimiza lengo la muda mfupi na malengo ya muda wa kati na yale malengo ya muda ya kuchukua muda mrefu, napoyatimiza ndipo napoona haya ndio mafanikio yangu.
Okay.
Kwa kile kitendo tu cha kutimiza kitu chochote ambacho nimekipanga labda kwa siku, kwa wiki au mwaka au miaka, ndio furaha yangu mimi kama mafanikio.
Mm. Okay.
Yeah.
Kwa mafanikio ambayo umeyasema hapo ya kutimiza malengo yako ya muda mfupi ambayo umeyataja, let's say kwa siku, si ndio?
Yeah. Yeah, kwa siku.
Na je, mafanikio ya muda mrefu, malengo yako ya muda mrefu ambayo unatamani kuyafanikisha, ni unatamani unayaita kama ni mafanikio pia?
Mm. Kabisa. Yeah, kwa sababu kama endapo labda nilikuwa nawaza nikifika miaka 25, afu hapo wakati huo nipo na miaka labda let's say 17.
Mm.
Nikasema nikifika miaka 25 nataka angalau niwe nimetimiza jambo fulani. Kwa hiyo endapo nitakapolifikisha lile jambo nakuwa nimeshafanikiwa, yani kwamba okay, haya ni mafanikio yangu, ni sehemu ya furaha yangu.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kwa mimi ninaweza nikafafanua mafanikio kama kutimiza furaha ambayo ulikuwa unayo kwamba okay, nikifikia jambo fulani nitakuwa nimefanikiwa.
Umelitimiza.
Yeah.
Mimi na maana ambayo hizi maana za mafanikio mara nyingi huwa zinakutana sehemu moja tu. Kuna maana nyingine ambayo mimi naweza huwa naitafsiri pia ni mafanikio, ni ule uhuru wa mtu kufanya jambo ambalo unaweza ukalifanya, lakini jambo lile liwe katika misingi ya kimaadili na kisheria.
Mm. Okay.
Uhuru unaweza ukawa na uhuru wa kununua kitu chochote ambacho unachokihitaji, uhuru wa kuweza kukaa sehemu nzuri, uhuru wa kuweza kwenda mahali na uka enjoy, uhuru wa kuweza kuwa na maamuzi yako kichwani ni mafanikio.
Mm. Ndio. Kabisa.
Sasa tukienda kwenye historia kidogo, mafanikio hata ya nchi zetu ilikuwa ni kupata uhuru.
Mm. Kabisa.
Walihitaji tu uhuru, freedom,
Yeah, walikuwa wanapambana sana, wanapigana ili wafanikiwe.
wafanikiwe, lakini kupata uhuru sio kuwa matajiri, kujenga mabarabara wala nini, walikuwa hawazingatii hivyo vitu.
Mm. Hapana, hapana.
Kwa hiyo mafanikio yanaenda kwa step na kwenye kila changamoto.
Mm. Kabisa.
Yaani kwenye kila changamoto tunapoitatua ile changamoto ni mafanikio.
Ndio.
Ndio kama mfano wako tu ulivyo hai ulivyosema kwamba unaposolve changamoto yako kwa siku au kama ni kwa wiki, tayari ile una count kama mafanikio ambayo ni success.
Mm. Yeah. Kwa sababu wanasemaga kitendo cha kusikia furaha kuna kitu manake umekifanya.
Mm.
Kinakupa excitement, ile amani kwamba okay, hii kumbe ni kitendo cha mimi kuweka nguvu katika sehemu fulani na jambo hili kukamilika, nimefanikisha jambo fulani, mafanikio.
Amani ya moyo. Mm. Na inakupa faraja.
Yeah. Kwa hiyo nahisi pia kila mtu anakuwa na Maana yake tofauti tofauti.
tofauti, lakini mara nyingi hivi vitu tulivyovitaja hapa ndivyo vya msingi ambapo kila mtu anakuja kuviachieve. Yeah, kwa sababu hamna watu wote wenye mafanikio sio wote wana furaha, na mafanikio sio tu ni pesa.
Yeah, kabisa. Ndio.
Mafanikio hata kuiachieve ile furaha, kwa sababu unaweza kukuta mtu amefanikiwa kifedha lakini hana furaha maishani mwake, anaishi na huzuni.
Ndio. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tuna hesabu ni kama vile bado kuna jambo haujalikamilisha ambalo ni furaha na haujalifanikisha. Kwa hiyo furaha na amani.
Furaha na amani.
Kwa hiyo mafanikio halisi kila mtu anaweza akayatafsiri kwa njia yake na jinsi gani yeye anaona maisha yake yalivyo.
Oh, kwa tunaweza tukasema kidogo kuongezea nyama nyama hapo kwamba mtu kama amefanikiwa manake anakuwa ametimiza furaha na amani katika hilo swala, si ndio?
Anaweza kama ametimiza changamoto yake.
Yeah.
Mwenye changamoto ya kifedha maskini akifanikiwa ni kwamba amepata pesa.
Okay.
Mtu mwenye huzuni akifanikiwa maana yake kwamba amepata furaha.
Ndio. Sawa sawa.
Umeona, mtu ambaye yupo mtupu akifanikiwa maana yake amevaa nguo.
Ndio. Amepata nguo, mavazi.
Mtu mwenye hamu ya kupata watoto maana yake akifanikiwa ni kwamba amepata watoto, si ndio?
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo mafanikio ni lile jambo ambalo unalitarget na kulitamani ulipate. Ukilipata ndio mafanikio yako.
Labda tuzungumze kidogo mfano wa Oprah Winfrey. Yeye alizungumza kwamba mafanikio ni pale ambapo shauku na malengo yanapokutana.
Shauku ni hamu.
Excitement, kitu kama hicho.
Ya, ni hamu.
Hamu.
Unapokuwa na hamu na jambo lolote lile, pia ukiwa na malengo pia na lile jambo, ni kitu kimoja ambacho ni mafanikio makubwa.
Afu ukawa na malengo ndio.
Hebu imagine kuna mdada mzuri umempenda.
Sahihi kabisa.
Kwanza unakuwa na hamu ya kuzungumza naye.
Ndio.
Unakuwa na hamu hata ya kumtumia ujumbe mzuri.
Kabisa.
Una hamu ya kumuoa, kumtambulisha kwa wazazi, kwa marafiki zako, kusafiri naye duniani.
Kabisa kabisa. Manake malengo yako unataka kuishi naye.
Lakini ulianza na hamu.
Sawa sawa, ya ni kweli, ni kweli.
Una hamu naye. Una hamu awe karibu yako.
Kwa wale Wasukuma wenzetu, ukiwa umepata mtoto mweupe.
Sasa
Wasukuma akipata mtoto kwanza anakuwa na hamu akiona mtoto mweupe. Afu malengo yake anataka kumweka ndani. Sasa anakuwa na hamu anamuona nje.
hamu.
Afu malengo yake kwamba nikimpata huyu mtoto mweupe namweka ndani.
Na hata ng'ombe atoe hesabu
Hesabu anaweka na nyongeza marupurupu.
na nyongeza malupulupu, hamu. Kwa hiyo tumetoa tu mfano hapo mdogo, lakini kwenye sehemu ya mahusiano ili kuweza kukuelewesha jinsi gani shauku na malengo vina maana gani hapo.
Yeah.
Kwa hiyo ile ukiwa na shauku ambayo ikaja ikakutana na malengo yako ambayo uliyafikiria, haya ni mafanikio ambayo Oprah Winfrey aliwahi kuyasema. Je, ni vigezo gani vinavyotumika kuamua kama mtu amefanikiwa? Kefa, wewe unahisi ni vigezo gani ambavyo vinaweza vikatumika kumjaji mtu kwamba bana huyu hajafanikiwa, huyu amefanikiwa?
Mimi okay, ujue kitendo cha kuzunguka maeneo mengi tofauti, kukutana na watu tofauti, unaweza ukajifunza vitu vingi sana kuhusiana na jamii. Kwa hiyo kulingana na experience yangu na exposure ya kukutana na watu tofauti tofauti, nimeona kwamba kuna watu wengine kupata baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukahisi ni mafanikio, kwao si mafanikio. Unakutana na mtu ni analala njiani, analala nje, sawa, barabarani, lakini unamuona kabisa ana furaha. Mimi niliwahi kutembea siku moja njiani nikakuta mtu mbabu analala njiani, lakini ana mbwa wake, ana chakula, ameweka na maua kwenye vile vidude vile visiwi vibobo, anakuwa ameweka maua, yani amepapamba kama vile yupo kabisa bedroom masters.
Kama nyumbani, yani ameshatulia kabisa. Wala hata hawazi nyie mnaishi vipi.
Mbwa ni mnene, mbwa amelala pembeni
Kwa kumaanisha kwamba mbwa wake anapata chakula na yeye pia anapata chakula na ana makazi yake ambayo ndio pale.
ya rafiki yake wa karibu ya kabisa. Na pale kuna upepo wa kutosha, maana amekaa sehemu za juu, ni barabara kidogo za juu, ni homeless.
Huyo ni homeless sasa ambaye.
Lakini kwake yeye unaweza ukaona kabisa labda huyu kwake ni mafanikio, ila kwangu mimi unaweza hata ukawa umepata kitu kabisa ambacho unaweza kusema hichi mtu mwingine angeshukuru. Na ndio maana Watu wengi ambao hata ile episode 1 tulizungumza kuwa mtu wa kushukuru.
Yeah, gratitude.
Yeah, kwa maana una vitu ambavyo mtu mwingine angevihitaji lakini hujavizingatia.
Hujavithamini wala kuviona kama vina umuhimu kwako, lakini kuna mtu mwingine hiyo sehemu ambayo wewe upo yeye hayupo na anatamani kufikia pale ambapo wewe upo.
Yeah, kwa hiyo hayupo. Kwa hiyo mafanikio ni picha tofauti ambayo mtu
Yeah, mafanikio yanaweza kupimwa kwa mambo mengi kama vile elimu, mali, uhusiano wa kijamii au hata furaha binafsi, unaona?
ndio.
Mfano mzuri ambao Nelson Mandela ambaye aliona kwamba mafanikio ni katika uhuru wa taifa lake na haki kwa watu wake. Kwa hiyo alipambana ili kuhakikisha kwamba watu wake wanakuwa huru na taifa lake linakuwa huru.
Sawa sawa.
Yeye kwake hayo ndio alikuwa tafsiri ya mafanikio.
Kabisa.
Basi kufikia hapo tumemaliza sehemu yetu ya kwanza. Twende break, tukirudi tutaenda sehemu ya pili ambayo tutazungumzia juhudi binafsi na msaada wa wengine. Je, unasaidiwa au unaacha uende mwenyewe?
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
Karibu. Hii ni sehemu yetu ya pili ambayo tunaangalia juhudi binafsi na msaada wa wengine. Je, mafanikio ya mtu yanatokana zaidi na juhudi binafsi na au msaada wa watu wengine? Kefa, hebu niambie, mafanikio ya mtu yanatokana zaidi na juhudi binafsi au msaada wa watu wengine?
Okay. Okay, mafanikio yanahitaji sana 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 juhudi binafsi. Yaani ukitaka mafanikio yoyote, ndio maana nasema maisha ni jukumu lako. Umeona, kwa maana bila wewe hakuna chochote ambacho kinaweza kikafanikiwa.
Yaani maisha ni ya kwako.
Yeah, yani usije ukategemea mtu yoyote kabisa ukianza kutaka mafanikio. Lakini pia tunahitaji msaada kutoka kwa jamii na familia.
Kwa sababu pia unahitaji jamii ambayo ni positive, ambayo inakuzunguka ili iweze kukujenga hata emotionally. Kwa sababu ukiwa damaged labda kiakili, kama tulivyozungumzia masuala ya afya ya akili, ya depression na kadhalika, hauwezi ukafikia malengo yako kwa sababu utakuwa na msongo wa mawazo at the end of the day.
Kabisa kabisa. Afya ya akili, depression na kadhalika. Yeah, kabisa. Kwa hiyo kwa mfano tuchukulie tena mfano wa Barack Obama, alizungumza hakuna mtu anayefanikiwa peke yake.
Na akimaanisha kwamba lazima upate support. Support inaanzia hata kwenye familia yako.
Yeah. Hata kama mtu kabisa unaona hajahusika, lakini yule mtu ambaye hajahusika alikuwekea kikwazo. Hiyo ndio ilikupa bidii, ilikupa kwamba okay, kumbe ili niweze kupenetrate bado inabidi niruhusu changamoto. Kwa mafanikio ni pamoja na hali zote zinazokukumba.
Ndio. Yeah, ni sasa watu na hii podcast ya 10 over 10. Kwa mtu yote ambaye anasikiliza sasa hivi, huyo ni mmoja wa mtu ambaye anatusupport sisi kwa kile ambacho tunakifanya, na ni mmoja ya mwanafamilia.
Kabisa.
Yeah, ni mwana authentic Swahilian.
Mwanafamilia.
Ni Mswahili ya bora ambaye anaunga juhudi za vijana wa Kitanzania, Waswahili wenzake kwenye jambo lao.
Kabisa kabisa. Yeah.
Basi na sisi tunampongeza.
Wazawa wa East Africa.
Na hata kama anatokea mtu yote ambaye hayupo Tanzania, diaspora huko, kama ni Mkenya, Mganda, Mrwanda, DRC huko.
Yeah. Kabisa. Nimepokea comment nyingi sana kutoka Kenya na marafiki zetu kutoka Burundi.
Okay.
Ya, wamependa sana Authentic Swahili kwa sababu wao wanapenda sana pia toni
Ya Kiswahili.
ya, kwa sababu anakuambia mnaongea Kiswahili sanifu.
Okay. Okay, sasa unaonaje tofauti ya mafanikio kati ya mtu mmoja na mwingine? Na tunaweza kuona tofauti kubwa kati ya watu kutokana na malengo yao, fursa walizonazo na njia wanazochukua.
Ndio.
Mfano mzuri ni wajasiriamali wakubwa kama kina Jeff Bezos ama kina Elon ambao waliona fursa na kuzitumia. Hata kina Bill Gates ambao walivyokuja na Microsoft, kina Mark Zuckerberg walivyokuja na Facebook, na watu wote ambao waliona fursa kwa namna nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo mitazamo ya mtu binafsi na binafsi inatofautiana kwa sababu fursa unaichungulia sehemu ambayo hata watu wengine hawaifikirii.
Ndio. Yeah, kabisa kabisa.
Umeona? Sio lazima uwe mwehu ndo ufanikiwe. Sio lazima uwe chawa.
Hapana.
Umeshaona kina Mwijaku, kina Baba Levo machawa, Na wewe unataka uwe chawa sasa.
Hapana, usifuate mkumbo.
Sifuate mkumbo. Kwa hiyo angalia hata sehemu nyingine ambayo inaweza pia ikakutoa sehemu moja kwenda nyingine. Pia kuna fursa. Fursa watu wengi huwa hawaioni.
Kabisa.
Wanaikwepa, wanapishana nayo.
Wanaikwepa, wanaona kama vile labda haitawapelekea kufanikiwa.
Na haita mafanikio ya yeye.
Yani wanaona hivi nisipofanya kama hawa maanake sitakuwa kama hawa, inabidi niwe kama hawa.
Ndio.
Kwa hiyo kile kitu wewe unachotakiwa kufanya ni kwamba fanya kitu quality
Yeah, yani fanya kitu quality kwa misingi bora.
kwa misingi bora.
Ya kuwa na misingi bora ya ile jambo unalofanya.
Yeah.
Hakikisha tu hauvunji sheria na haukwazi watu.
Kabisa. Ndio.
Lakini kama ni jambo lina impact, lazima kuna hatua moja utaipiga na mafanikio yako hayako mbali na mlango wako.
Kabisa kabisa. Maanake kama mtu unaona afya haipo vizuri, maanake ni kujaribu kuendelea kupambana na labda na chakula, lishe na kadhalika, watu wa karibu kuwa na wewe.
Ndio.
Vitu vipo vingi sana vya kukufanya uweze kupata mafanikio.
Umeona? Sasa hapo hapo turuke kwenda sehemu yetu ya tatu, ambayo sehemu ya tatu tunazungumzia pesa, mali na mafanikio ya kiroho. Umeona bana? Je, pesa na mali ni kigezo pekee cha mafanikio?
Yeah. La hasha. Ingawa pesa ni muhimu sana. Yaani tu katika maisha bwana, dunia imekuwa sijui imekuwaje. Tumetoka kwenye barter trade tumeingia kwenye pesa. Alafu pesa tumeingia in deep, miguu yote miwili.
Yeah.
Ya kwa tukisema watu kama Mahatma Gandhi,
Mahatma Gandhi.
bwana, Kihindi nacho.
Muhindi huyo.
Lakini pia kuna Dalai Lama.
Aitwaje huyo?
Dalai Lama.
Nani Muhindi? Dalai Lama.
Ni watu wa harakati hao, watu wa harakati.
Okay, wanaharakati hao. Huh?
Wanaonyesha kuwa mafanikio ya kweli yanaweza kuwa katika na misingi ya imani,
Hawa ni watu wa philosophy na filosofia.
amani ya akili, amani ya akili na kuleta mabadiliko kwa wengine. Yaani ukimix vitu hivyo, kwa wao ndio ilikuwa ni mtazamo wao.
Okay.
Kwa sababu ni walikuwa watu wa harakati
Kuhusiana na mafanikio. Yaani watu wa filosofia hao.
ya kabisa.
Yeah, bana, pesa sio kila kitu ndugu zangu. Kama tume hapo mbele hapo nyuma kidogo tumezungumzia jinsi gani mafanikio kila mtu anayatafsiri, lakini kwa sababu dunia yetu sasa hivi tayari ipo kwenye mfumo wa fedha ambao ndo kama means of exchange, kuweza kupata services, kupata chochote kile ambacho tukihitaji.
Kabisa.
Lakini kuna sehemu ukienda fedha sio kipaumbele. Mfano kama ukienda sehemu za ndani ndani sana kwenye nchi tofauti, unakuta wale wanatumia tu mazao kama barter trade ilivyokuwa.
Kweli?
Una mtu unampa nyama, yeye anakupa mkungu wa ndizi, huyu nampa nini? Yeah.
Wapi huko mzee?
Si Wakanda.
Ah, okay, Wakanda.
Wakanda forever.
Au twende kwa Hadzabe.
Au ukienda kule Brazil, misitu ya Amazon kule kuna indigenous people ambao wanaishi yani bado very traditional life. Kwanza wanakula watu.
Yeah. Kweli mzee?
Yeah, tutarudi na hiyo story siku nyingine.
Maana mi ni mzee wa adventure, nazunguka zunguka, inabidi ni
Angalau sio ukaliwa ukaenda ukajikuta kitoweo. Umeona bana.
kabisa kabisa.
Sasa kwa kifupi, mafanikio bana sio fedha au mali pia. Ni the way ambavyo furaha yako imekutana na shauku kama Oprah Winfrey alivyosema. Sasa swali la sita linasema kwamba ni kwa vipi unaweza kuelezea mafanikio ya kiroho au ya kiakili? Hebu twende bana kwenye tukaguse kiroho.
Afu kwenye kiroho hapo ni very interesting. Kwa mfano, mimi nimeona sana kwamba watu wengi sana hata waliopata mafanikio makubwa, unaona wanazungumza, mimi sasa hivi nina furaha kwa sababu sio ya pesa hasa, ila kwa sababu anakuambia ninapata muda wa kuweza kuongea na familia yangu, napata muda wa kuweza kwenda mazingira tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hiyo nahisi hasa hiyo imebezi kiroho kwamba okay, unalisha vipi roho yako, sio pesa, si ndio? Maana yake hapo mafanikio ya kiroho.
Yeah, unajua roho bana ni kitu ambacho hatukioni kwa macho.
Kabisa.
Kwa hiyo kitu ambacho hatukioni kwa macho kinaambatana na imani.
Imani.
Kwa hiyo roho ni imani ambayo sisi tunayo.
Kabisa kabisa.
Sasa imani ina undugu sana na neno peace, amani.
Amani, imani na amani.
Imani, amani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni marafiki, ni vitu ambavyo vinaishi nyumba moja.
Ni kweli. Matajiri wengi sana wanasema unajua kitu cha muhimu sana ni sasa hivi. Usidharau moment, usisahau muda wa sasa hivi. Kwamba ndio unatafuta mafanikio makubwa zaidi ya baadaye, lakini pia unaenjoy muda huu ulionao sasa hivi.
Ya, kwa sababu
Yeah.
muda ni zawadi
Zawadi kubwa sana.
ambayo tumepewa duniani. Kwa hiyo muda wako unavyoutumia ni muhimu sana, yaani kila siku, kwa sababu muda haurudi nyuma. Yaani hauwezi ukaja ukaweza kureplace au kuweza kurudisha ule muda ambao uliupoteza kukamilisha jambo fulani.
Kabisa.
Kwa hiyo hakikisha kila unapoamka asubuhi, zingatia ile masaa yako 12 ambayo utakuwa macho na ile masaa mengine ambayo utakuwa nyumbani na vitu gani unafanya, na je vina mchango wowote wa kukupa amani au kukufanikisha wewe kufikia malengo yako.
Na hiyo ndio moja ya kitu kikubwa sana ambacho kinagusa kwenye upande wa emotional intelligence. Kwamba mtu anafanya kazi, si ndio, masaa 8. Umeshamaliza kazi, muda wa kazi umefika, umeshamaliza. Umeona?
Ndio.
Unatakiwa uanze kitu kingine. Kama ni nyumbani, fika, ongea na familia, kutana na watoto, jadiliana nao mambo ya maisha. Sio tena unarudi tena nyumbani, unajikita tena kwenye makazi. Yaani unakuwa na unatakiwa kuwa na muda wa kazi na muda wa mambo mengine.
Time management.
Ya, ili uweze kuwa na kubalance na uweze kupata mafanikio ya kiroho.
Kubalance hivi vitu. Of course. Yeah. Basi mpaka hapo hiyo ni sehemu yetu ya tatu, na twende break. Tukirudi tutaenda sehemu yetu ya nne, ambayo sehemu ya nne tutazungumzia furaha na mafanikio ya ndani.
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
Okay, karibu tena sehemu yetu ya nne. Hii hapa sehemu ya nne tunazungumzia furaha na mafanikio ya ndani. Unadhani mtu anaweza kujiona amefanikiwa hata kama hana utajiri wa mali? Kefa, hebu niambie.
Yeah.
Yaani unakuta mtu hana mali, labda hana fedha.
Ndio. Ndio.
Like, huyu mtu anaweza bado akajiona kwamba mimi nimefanikiwa.
Mimi nahisi ndio. Mimi navyoona kabisa, mtu ambaye anathamini alichokuwa nacho, anaridhika. Manake huyu mtu hana haja ya kujilinganisha na mtu mwenye mali. Manake wewe tayari una mafanikio, si una chakula, una sehemu ya kulala, una mavazi,
Ndio.
una ndugu au jamaa na marafiki ambao unaongea nao mnacheka, unapata muda wa kufanya kazi na muda wa kurelax. Ninaona hata kama hujafika ule utajiri sana kupita kiasi, lakini hayo ni mafanikio.
Ya kigezo cha mafanikio kama watu kila mmoja anavyotafsiri. Kuna watu wengine pia hawana mali lakini wanakuwa wamefanikiwa kwenye vitu ambavyo mtu mwenye mali pia hana.
Kabisa.
Unaweza kukuta wewe mwenye mali una mali lakini huna furaha, lakini mtu ambaye hana mali ana furaha na anaridhika na kile kitu kidogo anachokipata.
Kabisa. Na nimeona sana, yeah, ulikuwa unasema kwamba
Na kuna tabia sisi binadamu sijui tumelaaniwa, yani tabia moja hivi ya kutokuridhika na tulicho nacho.
Yeah.
Unakuta mtu alikuwa na malengo na mikakati akamilishe, afanikiwe, na Mungu kamjalia amefanikiwa kwenye vile vitu kavipata na nini, na mali na fedha, lakini bado hatutosheki, haturidhiki.
Yeah. Ndio. Bado unataka tena.
Unataka tena na kutaka tena na tena.
Ingawa kiukweli naona ni jambo la msingi sana kuzingatia next step, lakini sasa sio tena unakuwa na ile ego, yani bado unatamani kupita kiasi. Yani kwa mfano mtu tuseme ameshapata uongozi, Amefanikiwa kuongoza taifa kwa muda wa kutosha. Sasa amefika uzee. Si bora aachie vijana waendeleze taifa.
Oh. Anatamani kukaa madarakani.
Yeah, tuzungumzie kwa mfano katika hili. Kwa mfano wa baba yetu wa taifa alifika mahali akaachia, okay, nimeshalifikisha taifa sehemu nzuri, nimemwachia Mwinyi akaendelea kutuongoza. Maanake katika maisha pia inahitaji mtu afike mahali aridhike, aweze kurelax sasa.
Kutokuridhika katika mafanikio ambayo unahisi unaistahili zaidi, mimi naona kama ni laana.
Yeah.
Yeah, yani mtu ambaye tayari umesha achieve zile vile vitu ambavyo ulikuwa umevitamani kwa miaka mingi, ulitamani utajiri, ukawa tayari ukafanikisha kuwa tajiri na una uwezo mzuri,
Yeah. Yeah. Ndio.
sio tu tajiri, yani hata kama ni mali. Inapofikia hatua unataka kupokonya mtu mwingine na kuendelea na shauku ya kuendelea kutamani zaidi, hiyo ni yani mimi naitafsiri kama sio kitu kizuri, kama vile laana hivi, kwa sababu hata hicho unachokitamani tena ukikipata, I'm telling you, utatamani tena.
Yeah. Utatamani tena. Na hiyo inatokana na kutokuridhika kwa ulicho nacho kwa sasa.
Ehe. Kwa hiyo ukiridhika kwanza na kile ambacho ulicho nacho kwa muda huo, itakufanya wewe kuweza kuwa mtu tofauti, yani tunaita extraordinary people wale. Mfano, nitakupa mfano mdogo. Ili uwe mtu wa mafanikio ambayo yana make meaningful kwenye jamii, ambayo ni muhimu,
Ndio. Ndio.
umefanikiwa, watu wameshaona umefanikiwa na wewe una fedha nyingi, kitu gani cha tofauti ambacho unakifanya cha kurudisha kwenye jamii?
Yeah. Oh, yeah. Nimeona sana hiyo kitu pia.
Yani, ndio maana kuna ajenda kama hizo hata kwenye Umoja wa Mataifa kwamba watu wanataka kurudisha kwenye jamii kwa sababu tayari wameshafikia mafanikio fulani.
Yeah.
Hata makampuni yanajitahidi sasa hivi kwa sababu, lakini nitakwambia hiyo sio kwamba ni watu wengine walikuwa wanapenda kwa sababu dunia yani dunia inawafanya waende kwenye mtiririko huo, kwa sababu sisi binadamu duniani ndio consumers hata wa bidhaa.
Kurudisha kwenye jamii. Yeah. Okay. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo makampuni yanapoona sisi binadamu sasa hivi tumekuwa aware, tuna aware kwamba okay, hii kampuni sisi tunanunua products kutoka kwenye hii kampuni kwa wingi sana, tumeitajirisha sisi, si ndio?
Kwa wingi sana.
Tunanunua stocks na sisi tunatamani kuona inarudishaje kwenye jamii, labda kwa hata angalau kuchangia NGOs na nini.
Yeah, kweli, kweli, kweli.
Lakini sio makampuni yote yanafurahia kutoa pesa. Ni kwamba tu dunia imesha shape, na wasipofanya hivyo ina maana hata kwenye zile report inaonekana sio kampuni bora, ni greedy, haina support ya jamii na nini.
Yeah. Yeah, haina support ya jamii, lakini unakuta mwenye kampuni anaumia.
Anaumia bataki.
Yeah, kiukweli mi nimejifunza sana kuhusiana na hiyo part, na sometime unatakiwa kuangalia kila mtu. Kwa mfano tuzungumzie kwenye swala la pesa. Kila mtu ana level yake ya pesa ambayo anaweza akawa anaiwaza. Kama upo very smart au kama hujafahamu bado, unaweza ukakaa chini ukafahamu, ukajichanganua tu mwenyewe. Kwa sababu mwingine unaweza ukasema kwamba mimi nataka nifikishe paka labda let's say USD milioni 100. Ukifikisha katika uzalishaji wako na asset zako na kila kitu, ukafika milioni 100, basi baada ya hapo, kwa sababu una ile cash flow nzuri ya kutosha, unaweza ukaanza kurelax na kufanya vitu vingine. Ndio hiyo unaweza ukarudisha kwenye jamii, ukaanza kusafiri kwenda nchi nyingine, ukawa una vacation zako za hapa na pale. Ni sehemu nzuri sana ya kuweza kuonyesha kwamba wewe unathamini mafanikio ulionayo.
Yeah, na ndo hapo sasa tukirukia swali lingine linasema kwamba jinsi gani mafanikio yanaweza kuathiri furaha ya mtu. Unajua mafanikio yanaweza kuongeza furaha, lakini pia yanaweza kuleta changamoto mpya kama vile msongo wa mawazo.
Oh yeah. Kabisa.
Sasa mfano kama vile kama ulivyotaja hapo, umeshafikia umepata yale mamilioni 100 sasa unapoenda safiri kwenda kwenye nchi ambazo zinaendelea, kwenda kufanya miradi na kusupport, umeona watu.
Nchi tofauti, yeah. Yeah.
Kama kweli, yani kama ni kweli yule mtu anatoa kwa moyo, hiyo itampa furaha ya amani.
Sana.
Kwa hiyo mafanikio pia yanaweza kuathiri furaha ya mtu. Lakini unapokuwa na mafanikio Ukafanya jambo ambalo pia linaweza ikakufurahisha amani ya roho yako au amani yako, kama vile kufanya charity, inaweza ikakupa furaha ya amani.
Ndio.
Na pia mafanikio inaweza ikakufanya uwe na depression na nini na msongo wa mawazo.
Sana sana. Yeah, kwa sababu mtu mwingine ambaye hajajifunza kwenye process za mafanikio zinaweza zikakusumbua au kumsumbua mtu sana kwenye swala la competition. Unaanza kucompete na mtu fulani, unatafuta attention kwa sababu una mafanikio tayari, ndio. Au unakuwa na ule mtazamo wa kijamii kwamba jamii inaniona hivi, inabidi mimi niishi hivi, kumbe sio jinsi ambavyo unataka kuishi au sio jinsi ambavyo wewe binafsi ulivyo.
Ndio. Kwa sababu unakuwa huna furaha, huna privacy.
Yeah.
Si unaona mtu waliofanikiwa wengi si unakuwa ni maarufu, labda ma celebrities na nini.
Kwa yeah. Yeah,
Kwa hiyo mapaparazi kibao yani kina mfano kama Kanye West akipita tu mtaani hivi
yeah, mapaparazi wengi sana. Hiyo nayo ni changamoto. Yule jamaa ndio maana anapenda sana kugombana na mapaparazi sana.
paparazzi, kwa sababu si content. Unajua paparazzi akisha kuona superstar, hiyo tayari ni content.
TMZ kila sehemu, TMZ, TMZ. Yeah, mafanikio mimi nahisi hiyo changamoto yake unaweza ukaicontrol kwa wewe mwenyewe kujaribu kujidilute, kuishi kawaida sana. Yaani usitake sasa kuendelea kuonekana upo on top, watakuweka pale pale jamii.
Nilishawahi kusikia kitu kimoja, nasema kwamba watu waliofanikiwa sana ambao wana kila kitu pia ni watu ambao wako bored sana.
Yeah. Yeah, mimi naliona hilo bana. Naliona hilo.
Sasa wewe mtu gani una kila kitu, hata uwazi sukari una, unajua kiafrika Afrika ukiamka asubuhi hata sukari una, na niende kwa Mama Juma hapo akanisupport sukari.
Yeah. Ila tuongee ukweli, diaspora wanaweza kutusaidia. Diaspora wao wenyewe wanaliona hilo. Ukikaa hizi nchi nyingine una chakula, una gari, una kila kitu.
Usafiri mzuri, unakuwa bored, ndio mambo ya kukaa ndani ama depression.
Unaanza kujiona kabisa unakuwa bored. Yaani mimi hata kuomba sukari siwezi. Yaani hata
Chumvi, hata kugongea jirani haiwezekani.
yeah, hakuna majirani kwanza.
Kwa hiyo hapo kuna kitu ambacho kinakuwa kina miss katikati, ile social interaction haipo.
Kwa hiyo unaweza ukaona social interaction ni kitu cha muhimu sana. Yaani sasa sijajua unaweza ukafanyaje ili uwe na social interaction, kwa sababu ukitoka tu nje unapigwa kamera.
Social interaction maana yake ni kuzungumza na watu, lakini sasa kila mtu anapokuwa na kila kitu, yani wewe umepanga apartment, unaye kila kitu mle ndani.
Ila mimi nimeona watu wengi sana wanafanyaga hivi watu maarufu. Kwa mfano sasa hivi tuseme mfano tu. Kanye West yupo Tokyo. Kule watu hawamjui. Kwa sasa analanda mtaani. Kwa hiyo yeah, wewe ukijiona Tanzania watu kila ukipita hivi, hey, Jackie, Jackie, Jackie.
Ah, sasa hivi anazurula mtaani, wanapaparikia,
Nenda Burundi, nenda Malawi, hawakujui kule.
nenda wapi huko, wapi ndani ndani huko.
Kule unaweza unazurura tu mtaani ya.
Unaishi free.
Kwa hiyo mimi naona unaweza
Mafanikio muda mwingine hiyo ni kero sasa, mafanikio kama watu maarufu sasa hapo.
sasa hiyo ni kero ya.
Mtu tuende kwa yule mtu ambaye ana mafanikio lakini sio mtu maarufu, lakini huwa ni ngumu. Unajua watu waliofanikiwa fanikiwa sana wengi ni maarufu tu, ila kuna watu ambao hawajulikani lakini wamefanikiwa.
Kuna watu hawajulikani. Yani wao wanapeleka watu mbele, afu yeye anakaa nyuma.
Ah, wako behind, yeye anakaa nyuma.
Mdomo, mdomo babangu, mdomo. Yaani unajua ukishapata mafanikio usijiweke sana, mimi nahisi sijajua, lakini it depends, kwa sababu kuna mtu mwingine ana uwezo wa kuhandle umati wa watu, yani kujulikana, ana uwezo wa kuhandle na kuishi kawaida kabisa.
Okay, anaweza kuhandle ile, anahandle ile pressure, ile public pressure ile.
Yeah, let's say mfano Babu Tale ukimkuta anatembea njiani utamkimbilia uanze naomba picha au nini? Unaweza tu ukamwona lakini ukamheshimu, mzee bwana yule pale anapita. Kwa sababu wametengeneza picha yao ya jamii.
Kwamba mimi ni mtu wa jamii na nini, sina shida.
Yeah. Yeah, hana shida, hataki zile topic za kufanya watu wa upande huu washindane na upande huu.
Mbwembwe mbwembwe.
Kwa hiyo nahisi kuna njia tofauti tofauti za kuweza kufanya mafanikio yako yasikuharibu social interaction ya.
Okay. Balance. Kubalance pia. Social life yako. Hicho ni kitu kizuri.
Au mtu mwingine anaweza akatuambia kwenye comment chini, maana hapa tunaongea vitu tofauti tofauti, mitazamo yetu ya mitazamo ya mtu mwingine.
Yeah, hii ni mitazamo yetu. Like tunakaribisha pia mitazamo ya mtu mwingine. Unaweza ukacomment pia wewe mwenyewe unaonaje, jinsi gani mafanikio yanaweza kuathiri furaha ya mtu.
Ya mafanikio pia kuna watu wengine yanamfanya aanze kujilinganisha na wengine.
Umeona?
Wewe umeshafanikiwa, hautaki kujulikana, lakini kuna mtu mwingine amefanikiwa the same na wewe, alafu anajulikana. Kwa hiyo unasema, kwa nini mimi nisijulikane? Unatafuta njia za kujulikana. Hapo ndo unaweza ukajiumiza sasa.
Yes, unaona hata nani huyu Cristiano Ronaldo ambaye Licha ya mafanikio yake makubwa, lakini bado anasisitiza kwamba ni muhimu sana kuwa na furaha na familia yako. Ndio maana that guy unamuona kwamba ni family man, eh?
Sana.
Mara nyingi anapiga picha na familia yake kwa sababu anajivunia kuwa na familia.
Na sasa hivi kuna matajiri wengi wana miaka 60 na 70 na hawana familia, kwa sababu hawapendi ile kitu ya kuto kujifeel, maana ni mafanikio yake yeye kuwa free. Kuna watu wanapenda freedom, unamkuta leo yupo Malawi, kesho yupo wapi, kesho kutwa yupo nchi fulani.
Yeah.
Ndio tajiri wa Telegram. Tajiri wa Telegram aliojiwa akasema kwamba mimi sitaki kumiliki ndege, gari, nyumba, kitu chochote. Mimi nataka niwe free.
Okay.
Kwa hiyo yeye hataki kitu chochote kama asset, nyumba sijui nini. Kwa sababu anasema mimi nikinunua nyumba itanifanya mimi nisifikie mafanikio yangu. Kwamba mimi nikinunua nyumba itabidi nitengeneze mazingira ya kwenda kuitembelea, niangalie mazingira.
Akae kwenye ile nyumba sasa. Okay.
Kwa hiyo mimi sitaki, nataka kuwa free. Kwa hiyo mafanikio unaona jinsi yalivyo tofauti mzee.
Kila mtu ana perception yake.
Yeye anataka tu kuwa na pesa.
Ile shauku na malengo, tunarudi pale pale.
Yeah.
Shauku yake yule ana tofauti na watu wengine kama makazi. Ye makazi sio kipaumbele.
Yeah, kabisa.
Anataka kuona dunia ile.
Kwa hiyo tunampa moyo, tunamtia moyo ambaye anatusikiliza. Wewe bwana, bezi na mafanikio yako ni yapi? Pambana nao, usiangalie mtu mwingine anakuambia kitu gani. No. Wewe mafanikio yako ni kuwa free, kuwa free. Wewe mafanikio yako ni kuishi hivi, kuwa hivyo jinsi ambavyo unahisi unataka kuwa.
Yeah. Okay. Basi kufikia hapo, hiyo ni sehemu yetu ya 4. Tukirudi tutaangazia sehemu yetu ya 5 ambapo tutazungumzia maamuzi ya kipaumbele chako ambacho ulicho nacho na kufanikiwa kuliko kawaida.
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
Yeah, karibu tena. Hii ni sehemu yetu ya 5. Sehemu yetu ya 5 kwenye episode yetu ya 10 over 10 ndio sehemu ya mwisho ambayo tunakuwa nayo kwenye kila episode. Basi hapa tutazungumzia maamuzi ya kipaumbele na kufanikiwa kuliko kawaida. Na swali ambalo tunaenda kuliuliza hapa linasema, je, ni muhimu kufanikisha mafanikio ya kiuchumi au kipaumbele kinapaswa kuwa kwenye furaha ya ndani? Maana yake ni kwamba hivi tunaweza tu kutafuta fedha ama kutafuta tu furaha ya ndani?
Navyoona ni kwamba kipaumbele kinatakiwa kuwa kwenye kutafuta furaha ya ndani, kwa sababu kitu chochote ambacho nakifanya
Ndio?
kama tuseme kitu chochote ambacho nakifanya kutoka ndani yako, manake kinalenga kuleta furaha ndani yako, si ndio?
Of course.
Huwezi kusema eti wewe ni mwalimu wa hesabu alafu ukiwa unafundisha ubaoni hupendi hesabu.
Hiyo ni mateso.
Itakuwa ni
Ni kama vile unajitesa.
kuna mwalimu akifundisha yeye mwenyewe anachekesha. Yaani unashangaa kwa sababu yeye mwenyewe analipenda lile somo. Au unafanya biashara unaoipenda wewe mwenyewe. Let's say ni mtu ambaye unauza nguo. Wewe mwenyewe unajua kuvaa. Wewe mwenyewe unapenda kuvaa.
Okay.
Ile inakufanya wewe usikie furaha ya kabisa.
Unakuwa na furaha ya ndani, inakuburudisha nafsi.
Mtu mwingine anapenda kucheza na watoto, umeona? Anapenda kuona watoto wanakuwa mbele yake, anafurahi kuona anafundisha watoto kuwa watu fulani wa baadaye, sawa. Kwa hiyo ni rahisi yeye kuweza kufungua shule, umeona. Kwa hiyo ukijiingiza kwenye baadhi ya vitu ambavyo huvipendi, ndio hapo sasa unatuletea matatizo baadaye.
Okay. Yeah, kwa hiyo point kubwa hapa ni kufanya kile kitu ambacho nafsi yako itafurahia. Kwa hiyo isiwe tu marathon, yani kukimbilia fedha tu, lakini katika safari hiyo lazima kuwe kuna na mtizamo ambao utaleta furaha ndani ya moyo wako.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kama kuna kazi ambayo unaifanya haikupi furaha, labda inakupa fedha, fedha unapata lakini furaha haupati, basi ni kwa namna moja ama nyingine kuna naweza nikasema uharibifu wa nafsi au wa moyo wako na utengeneza.
Kabisa.
Mwisho wa siku ndo tutaambulia magonjwa kama ya stroke, kisukari, msongo wa mawazo, depression, kwa sababu utakuwa kila unapoamka asubuhi hauna furaha kwa sababu unaenda kwenye kitu ambacho haukipendi.
kufanya.
Kabisa kabisa. Yaani watu wengi sana duniani wanaenda kazini katika kazi ambazo hawazipendi. Yaani rafiki yangu ni hatari sana. Yaani kuna zile kazi let's say za customer care. Muda wote kuanzia ile saa 2 asubuhi unacheka rafiki yangu. Unacheka mpaka saa 11 jioni.
Ndo kazi yako.
Yaani wewe muda wote unapokea simu. Hello, samahani, wewe ni nani? Okay, bidhaa zetu. Rafiki yangu, huyu mtu akienda chooni anapumua kama mwehu.
Hivi ngoja nikuulize swali moja hapa.
Yeah.
Kuna wale manesi wa hospitali za kibongo wale public hospitals, hospitali za serikali, wanagubu. Kuna manesi wanagubu. Ushakutana na nesi mwenye gubu?
Mzee, ukikaa vibaya umempa naniliwa kuchome sindano, hujampa vizuri, anaanza kupiga hata kofi.
Hivi kwa nini wengi wanakuwa wamenunanuna?
Ndio hii sasa tunasema hawapendi hiyo kazi.
Kwa nini alisoma sasa?
Nesi utamuona tu kwamba huyu nesi anakuhudumia.
Ya, kuna nesi anakuta kabisa na furaha, yani kama mimi mgonjwa anakupa energy.
Unaona, yani unahisi mpaka unahisi hivi mimi ni mgonjwa. Energy ya
Lakini kuna nesi
ndugu yangu kisilani.
unaweza kusema hapa siamki, wataniua usiku.
Yeah, mi nimeona hilo mara nyingi sana nimekuwa nikichukizwa kama nikimpeleka labda rafiki yangu hospitali, afu unamuona nesi rafiki yangu anaingiza sindano, yani utasema vile ameiweka kwenye kamkoba, yani amepiga pa, afu yeye mwenyewe tena amepotea ameenda hivi.
Kama ugomvi.
Sasa unakuta drip ile inashuka, unaona kabisa hapa inaenda itashuka tena hewa kuingia kwenye mrija wa damu, na haitakiwi hivyo. Mimi dokta wa mifupa.
Jamani, tupende kazi zetu.
Yeah. Hebu lizungumze hilo ndugu yangu.
Yani kile unachokifanya kipende kutoka moyoni, ili kama ni kitu cha service, ili wale watu wakupende pia, kwa sababu utakuwa unafanya kitu kwa moyo mmoja
Ni rahisi sana kuona mafanikio kama ukifanya kitu kama unakipenda.
unakipenda, na mtu ataona kabisa kwenye macho kwamba huyu hichi kitu anachokifanya anakipenda. Lakini kama unalazimisha, watu wanaona, macho hayadanganyi ujue.
Kabisa. Macho hayadanganyi.
Kwa yani kama kitu unafanya na haukipendi, mtu direct anaweza hata ile feeling, kuna tension fulani lazima tu itatokea kwamba
Unaweza ukawa umelenga kupata milioni 5 katika biashara ambayo unaifanya. Yaani cash flow yako hiyo milioni 5 kila mwezi. Unaweza ukajishangaa unajikuta kwenye milioni 200 kwa sababu kile kitu unakifanya kiasi kwamba watu wanapenda sasa.
yeah, una enjoy moment.
Wanapenda huduma yako, yani yeah.
Yani kila unacho ile moment unakuwa una enjoy ile unapotekeleza ile jukumu. Umeona?
Kabisa kabisa.
Yeah. Sasa mafanikio yanawezaje kufanikishwa kwa mtu kuzingatia hali yake ya kiuchumi, kielimu au kijamii? Yani mtu mwenye elimu na kiuchumi na kijamii, mafanikio yanawezaje kufanikishwa kwa kuzingatia kwa hali yake hiyo? Mtu msomi anawezaje kufanikisha mafanikio yake? Na mtu mwenye uchumi pia na kijamii. Unajua kila mtu ana hali tofauti, eh? Lakini mafanikio yanaweza kufikiwa kwa kubuni mikakati na kutumia rasilimali zilizopo.
Yeah, kabisa.
Ni kama tu jinsi nani huyu Bwana Arnold Schwarzenegger. Unajua sisi utotoni kipindi kile tunisha misuli, kipindi kile tunaangalia movie zake kama ile Johnny Johnny, ukumbuka hiyo Jenny ni Jenny, Jenny, Baba Jenny, yeah.
Mtunisha misuli. Jenny ni Jenny, ilikuwa Baba Jenny tunasema. Anodi Baba Jenny.
Arnold Schwarzenegger. Hivi kibongobongo tu tunaisemaje? Arnold Schwarzenegger.
Schwarzenegger. Niliongeaga hivyo siku moja sehemu, mzungu mmoja akageuka niga, nikamwambia Arnold Schwarzenegger.
Arnold Schwarzenegger. Hivi tumepronounce vizuri?
Sijui Schwarz ile ni kwa Swahili ni Australia.
Schwarzenegger. Yeah. Umeona bana, alishawahi kusema Bwana Arnold kwamba jitihada yako binafsi inaweza kuvuka changamoto zako.
Kabisa.
Jitihada yako binafsi inaweza kuvuka changamoto yako.
Tiada.
Yani
Huyu jamaa story yake ilikuwa ndefu.
very inspiring, kwa sababu alianzaga kwenye mieleka kabla ya kuingia kwenye action.
Afu familia ilimchukia.
Ya, alivyokuwa anafanya mieleka, familia haikupenda
Yeah. Alivyoanza mazoezi alikuwa anafanya too much mpaka akasema kijana
kwa sababu alikuwa anataka awe tu msomi na nini, unakuwa li mtu gani?
na ni lirefu. Kwa hiyo yani sasa unakuta mtoto la miaka 18 rafiki yangu kama vile mtu wa 35.
Yeah, lakini at the end of the day akaja akafanikiwa kwenye mieleka, aka venture ni career yake ya mieleka kwenda kwenye kuwa actor wa Hollywood,
Yeah. Yeah, kabisa.
Kabisa kabisa.
Na mafanikio makubwa akayapata pia, akaja kuwa governor wa jimbo la Chicago, sijui lile.
I say, yani afu anasema yote hayo yalikuwaga ni malengo yake tangu akiwa mdogo. Alikuwa anasema mimi nitakuwa mtunisha misuli, actor, kiongozi.
Tangu akiwa mdogo alipanga, mimi nitaka nije niwe hivi. Very smart guy.
Naamini watu wote tunaweza tukawa hivyo, ila tu tukiweka kila kitu katika kipaumbele cha furaha ya ndani.
Furaha ya ndani ni muhimu sana. Basi bana, sisi tunashukuru sana kwa wewe msikilizaji wetu wa 10 over 10 kuwa mwanzo mpaka mwisho wa podcast hii na kuendelea kutusapoti kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram kwa jina hili hili la Authentic Swahili, au ukienda Spotify, ukienda Apple Podcast, kote huko Authentic Swahili, na ukisearch hii podcast ambayo inakwenda kwa jina la 10 over 10 utaipata. Tunatumaini umejifunza mengi kuhusu maana na tofauti za mafanikio kati ya mtu na mtu. Kumbuka kufuatilia podcast yetu na kuwashirikisha mawazo yenu. Basi Kefa, hebu twende tuwaage wasikilizaji wetu.
Yeah. I say, mimi sina mambo mengi sana, sina mengi ya kusema, lakini Mr. Jackson, na tunaweza tukawaomba watu kwamba wazidi kusikiliza kazi zetu na kuendelea kujumuika na sisi katika kuchangia hapo comment, interaction kati yetu sisi na wao. Labda tunaweza tukaja siku moja kwa surprise na live stream siku nyingine.
Yeah, tutakuwa cha msingi waendelee kufuatilia peji zetu za Instagram, na kuna vitu vizuri ambavyo tutakuwa tunaandalia, na lengo kubwa ni kujenga nafsi zetu na akili zetu na bongo zetu, kuhakikisha tunaweka impact.
Yeah, siku za mbeleni kabisa.
Kuna kijana ambaye anatamani kusikia ushauri ambao utamsaidia kwenye hatua moja au nyingine. Nasi tunaondoka kwa kusema shukrani sana mpaka wakati mwingine.